Kwenye ile eneo la mabao, of course Young Africans inawezekana kipengele cha mabao kwa saizi kwao sio issue kwa sababu kila mtu anafunga. Jana wafungaji walikuwa wa nne tofauti, si ndio? Duke Abuya, Pacome, Mzize pamoja na Dube mwenyewe, wanne tofauti. Kirudi mechi ya nyuma na yenyewe pia walivunjiana magoli hivyo hivyo. Inaonekana wafungaji wamekuwa ni wengi. Lakini umegusa kwenye eneo la kuhoji kuhusiana na Prince Dube. Coach Mwenda.
Yes, sir.
Tukizungumza jumla kwenye washambuliaji ambao tunao kwa hapa nyumbani Tanzania saizi, na Dube tumekuwa naye kwa muda mrefu. Naamini umemuona nyi Simba pia kuna time Dube kawanyoosha sana. Unadhani Dube anachopitia saizi Young Africans ni nyakati tu mbaya au huu ndio uwezo wa Dube, lakini kwa sababu tulikuwa tumtazame kila siku tunaona kama ni maajabu?
Unajua kwa jinsi nilivyoweza kumchunguza Dube, mipira aliyokuwa anafunga alikuwa anapewa mipira mirefu akiwa Azam.
Akiwa Azam.
Nimemfuatilia sana. Lakini Yanga alikuwa wanaenda kumpa mipira mifupi. Yaani Dube Azam unajua wana viungo wengi katika nilivyofuatilia, labda kwa mwaka huu sijawafuatilia. Kwenye ligi aliyokuwepo mwaka jana, msimu ya nyuma Azam ilikuwa inaongoza kuwa na viungo.
Misimu ya nyuma hii.
Kwa hiyo walikuwa yani ndio wanamtegemea kwamba mfungaji. Kwa mipira wakimtangulizia Dube alikuwa anaunga. Lakini kwa Yanga wanavyomchezesha tofauti na hivyo.
Kwamba wanambana anacheza kwenye eneo dogo.
Yani wanampa nafasi ndogo. Alafu unakuta wamebanana. Wanapiga samba na Yanga wamehama katika kutoka kwenye mipira yao mirefu wakaja kwenye mipira mifupi. Na hii aliweza kuibadilisha Yanga ni Zahera, afu akaja Nabi. Kwa wakaondoka katika mfumo wa Yanga. Hii ilikuwa ni samba ya Simba. Lunya ndio bana kaitwa wanaitwa.
Sio za mwenye Zaira alikuwa anapiga ile nani tunasema nini ile? Power plays. Kwamba linapigwa huku Makambo atakutana nayo huko huko mbele. Utakavyoilisivu utakufa nayo mwenyewe huko. Ajibu yes, pindi kile wanapiga sana long balls.
Kwa hiyo niwakumbushe kwamba kuna mchezaji hata akiwa anafunga akienda timu fulani, kama kuna kocha unakuta amemzoesha jinsi ya kufunga. Hawa wachezaji sio wengi, ni wengi ambao wako hivyo. Kwa sababu twende kuangalia kama wachezaji kama alikuwepo Michael Ballack Germany alipokwenda Uingereza alishindwa, alikuwepo Shevchenko alikwenda pale akashindwa.
Mekubala kesi.
Kwa sababu jinsi ya kumchezesha. Ulimuona hata Tene akiwa na mzee Arsenal Wenger alivyokuwa akimchezesha.
Henry ya.
Yaani mtacheza mipira yeye akikurupuka kapigiwa mbele, kakimbia hatua mbili, kanyusha. Kwa hiyo na Dube ndio alikuwa na mchezo ule. Sasa wanashindwa jinsi ya kumchezesha. Kwanza unapokuwa unacheza mpira ambao ni samba kama ile, watu wanakuona wanaenda kublock ile njia. Ilikuwa inapigwa mpira ya kushukiza. Kiungo atamwandaa na yeye alikuwa kabisa Dube kimuona, akimuona fulani ana mpira, nani Dube anatani, anaangalia kwenye lango la adui, akipewa mpira huu anachofanya ni kunyanyua, akapiga kamba karudi. Kwa hiyo hawajamchezesha sahihi. Najua bado ni mchezaji mzuri, lakini ni jinsi gani wa kuweza kumtumia.
Wanaomlaumu wana haki, wanastahili kumlaumu kwa sababu jana Dube hata ukienda kuangalia kwenye comment ya posti ile ya man of the match, ukiona namna ambavyo ilikuwa iki comment watu wanaonekana hawaja, yani kutofurahi, wanashangaa, bora angepewa Aziz Ki na assist mbili, bora angepewa Mzize. Jana Dube kafunga goli mbili na ana assist moja. Kwa hiyo alikuwa na mchango wa goli tatu kwenye ile game, akapewa man of the match. Lakini unaona mashabiki bado waambia bwana bado tunakudai, watu wanamdai sana.
Ni mtu ambaye aliimbwa sana. Hii si kawaida kama Simba navyomdai Mutale.
Joshua.
Alivyokuja aliwafunika wote, ilikuwa ni Mutale Mutale. Sasa mi bado namdai. Naona afadhali hata nimuingize mvuvi kuliko yeye. Kwa hiyo hata Yanga walivyotangazwa, walivyombeba Dube na pesa aliyopewa, walivyomuimba, alafu anakwenda anawaangusha.
Kwa hiyo shida ni matarajio.
Kwa hiyo bado hawajawakonga. Ndio maana nikwambie, unapokwenda mshambuliaji, mashabiki wanachotaka upige nyavu, hawana kitu kingine, wewe umeletwa pale kama mfungaji. Kwa hiyo Dube, ninachotaka kusema kwamba Dube hata ukifuatilia mabao hakufunga kwenye 18 mabao Azam.
Hata alipotufunga Simba hakutufungia kwenye 18.
Mabao mengi kwa anafunga nje.
Hicho kitu anashindwa kusahau. Hata nyie mfuatilieni. Dube hakutufungia Simba kwenye 18. Alikuwa anadungua mbali, akamwona Manula kaipiga moja kwa moja. Unaona?
Na yes.
Sasa Yanga na wenyewe wamempokea kwamba huyu aje kutukonga nyoyo, kwa hiyo wamekata tamaa kama nilivyomtolea mfano ndugu yangu. Mimi bado namuona ni mvuvi, sio kwamba amekuja Ateba kanikonga nyoyo.
Wakanda anachokizungumza mzee Mwenda, kuna eneo ukirudi nyuma ukitazama picha hata ya matukio mengi labda ya kumbukumbu makubwa, iwe Yanga iwe Simba, mzee Mwenda anagusa, unakuta space la kutosha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Dube analo, alikuwa akipata mali, ana drive labda yupo na beki mmoja.
Yeah.
Nakumbuka anawafunga Simba Mwanza, nakumbuka mechi ya Yanga ile ya Ninja hapa, kuna mechi alikuwa Faruk, kuna mechi nyingine ya Simba hapa hapa Benjamin Mkapa, space ya kutosha.
Yeah. Yeah, Faruk, yeah, golini kwa Faruk.
Dube anatokea kushoto, atachukua mali, ata drive, atapunguza mmoja au anashuti. Kucheza ile kwa ukaribu, kuwa compact.
Yeah.
Inawezekana kuna mpa changamoto kama ambavyo anagusa coach Mwenda. Kuna muda hapa na hapa watu wamelinda eneo, watu wamekukaba, wamekumark vizuri.
Yeah. Yawezekana Mzee Mwenda ana hoja, lakini Prince Mpumelelo Dube kuna goli anakosa ambazo yawezekana zinaenda nje kidogo ya hoja ya Mzee Mwenda, kwa sababu kuna 1v1 situation kama ile ya jana iliyopewa na Chama, ile haihitaji space, yani ile inahitaji tu wewe uwe fundi kuweka mpira kambani.
Kama ile ya jana alikuwa na Chama. Fundi.
Kuna yes, na kuna moja nyingine kipindi cha kwanza kabisa ilipigwa long ball, imedondoka, anamface goalkeeper akaupaisha ule mpira.
Anaishi na pressure labda.
Yani ilikuwa ni sehemu tu ya kutapi na chaguo engo, sababu kipa tayari ameshasimama. Ni yeye kuchagua na weka hapa na weka hapa na weka hapa na weka hapa, akaupiga ule mpira juu. Kwa hiyo Prince sasa hivi kuna makosa ambayo anayafanya yeye mwenyewe kwenye aina yake ya namna ambavyo atauposition ule mpira kuelekea kambani. Lakini kwenye style of play, yawezekana style of play ya sasa hivi ya Yanga inamlazimu sana Prince kucheza nje ya box, sehemu ambayo atahusika zaidi kwenye build up, na si ajabu ana assist 4. Kwa sababu gani? Anatakiwa kurotate maeneo mbalimbali ya uwanja. Kwenye goal contribution ana goal contribution 11, which ni namba nzuri sana.
Namba nzuri.
Goli 7, assist zako 4.
4.
Yaani ni namba ambazo utajivunia kuwa nazo. Lakini watu wanachotaka kwa Prince si tu goli 7, kwa mchango ambao Prince anatakiwa kuwa nao sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga ni execution ya zile nafasi ambazo Yanga wanazitengeneza. Yaani nenda kwenye scoreboard ya Yanga, Yanga kashinda goli 3, Prince pale ana goli zake 2. Nenda Yanga jana ashinda goli 6, watu wana Prince ana hat-trick pale.
Na Wakanda sorry, labda kwenye hili.
Yeah.
Tupo kwenye nusu, ndio tupo kwenye michezo ya pili ya nusu ya pili ya ligi. Tayari Dube ana goli 7, si ndio?
7.
Kwa tabia ya Dube goli zake zimekuwa ni 13, 14, 15, si ndio?
Yeah.
Tunachomhukumu ni kwamba nafasi zilizotengenezwa au hata kwa sababu inawezekana ndio mtu alisema kwamba Dube kwa sababu tunamwona Yanga saizi huko nyuma licha ya injuries, lakini namba zake ndo zilikuwa za mtindo.
Yeah.
Inawezekana akamiti kwenye namba zake goli 14. Kwa hiyo tunaamini kwamba alistahili kutupa zaidi ya hiki tunachokiona saizi.
Yani mi naamini Dube anaweza akavuka hata goli 15. Naamini anaweza akafanya hivyo. Lakini sasa kwenye frequency gani? Frequency naongelea hapa ni nafasi anazokosa na dhidi ya zile ambazo anazitumia. Yaani leo ukikaa hapo ukiniuliza jana Prince Mpumelelo Dube goli 4 clear cut zilikuwepo pale, ambapo sasa hivi tungekuwa tunamzungumza akiwa na almost goli 9 ukijumlisha na zile mbili ambazo amefunga jana goli 7, hizi mbili alizokosa zilikuwa ni goli 9 zile.
Kweli. Goli 9.
Kwa hiyo sasa kwenye hii ratio ya Prince ana uwezo wa kufika hata goli 20, lakini nafasi anazokosa ndizo ambazo zinafanya watu waweke question mark kwamba kwa nini unazikosa hizi nafasi nyingi iwezekanavyo.
Nafasi nyingi.
Kwa hiyo kwangu it's not about style ya kiuchezaji, mimi kwangu ni Prince yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe
Zile nafasi anazokosa, kuna muda hata kocha ukimuuliza anaweza akawa anashika kiuno, sasa pale umekosaje?
umekosaje?
Ile kwa mfano ya Chama, kocha mwenyewe anaweza akakaa akajua sasa unakosaje nafasi namna hiyo.
Kwa level yake, yes, ya Chama ilikuwa kweupe kabisa.
Yeah.
Na pamoja na hapo Kasuga, nitaka nichangie hivi. Hata tunavyokuja kwenye kipindi mwenyewe ukiangalia kwamba mtu kwa mara ya kwanza au kuna mtu anakuja ukimpa mic hivi anatetemeka. Dube ametokea klabu ya Azam, ni klabu kubwa lakini haina mashabiki. Yanga wamempokea vipi? Yaani kuna kitu fulani kinakujenga kwenye mwili.
Kwa ana pressure.
Sijui nitakosea. Kuna kama tunacheza na Simba, aligeuka anataka kushangilia kwamba hili ni bao, kama mnakumbuka. Aligeuka kabisa anaenda kushangilia, mpira ukaenda nje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimemjenga hizi Yanga na Simba ni kubwa. Kwa anakuwa na pressure moja.
Ni pressure.
Kwanza ngoja azoee, wampe nafasi mpaka msimu.
Wampe nafasi.